Wakimua na hatimaye na kuwa amekufa, amefiwa hapo nyumbani kwa Bwana. Lakini cha kushangaza, serikali yetu ya Gairo ilipochukua hatua ya kufuatilia mauaji hayo, kwa kweli inasikitisha sana. Mauaji hayo mpaka hivi leo hakuna aliyopatikana na mauaji. Lakini maelezo ya polisi yanasema siku hiyo ambayo kwa nyumba huyo ya bwana mmoja anaitwa Meshaki Mgego, matokeo yake ndio akamfukuza na kumkamata, akampiga na vitu vyenye ncha kali na kifo kikatokea hapo hapo. Lakini polisi hawajamkamata mtu yeyote, wanasema kwamba oh, hatujamua mtu yeyote. Lakini ikaenda kwa RPC Morogoro. RPC alimwagiza OCD huyo alikuwepo kipindi hicho, aliagiza jarada likaenda, akaona kweli lina mapungufu, akaambia ya kwamba enda ukaanze tena upya, na wale ambaye walioandika hili jarada mara ya kwanza achukuliwa hatua, ambaye walikuwa wanafuatilia. Kwa nini wasiweze kumkamata mtu yeyote ili iwe kielelezo, hata yule mwenye nyumba asikamatwe? Kwa nini? Kwa hiyo alivyoelekezwa hivyo, huyo tena akahamishwa OCD. Wakaja ma OCD wengine, kila anapozungumza nao wanazungumzia tu huu ile jarada inaonekana halina ushahidi. Mbona RPC alielekeza kwamba OCD aweze kufuatilia tena aandike jarada lingine? Kwa nini huyu mtu ambaye wasikamatwe hao walioua? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ni kero katika ndugu wetu. Hata kama angekuwa mhalifu angechukuliwa hatua za kisheria apelekwe maeneo husika, lakini hivi leo wakaua, na hivi leo hakuna mtu aliyokamatwa hata yoyote yule. Anasema kijijini, sijui kijiji kimeua, lakini mtu alikamatwa na mtu binafsi. Jamani, tuangalie sana mambo haya. Tunauawa sababu na serikali kuwa haitetei sisi wananchi, ambaye sasa hivi na barua nimempa mmoja msaidizi wako, utaisoma vizuri, basi ona hii kero kwa kweli ni kero mbaya sana. Mtu wa kama mnyama ameuawa nyumbani mwa mtu, lakini asikamatwe hata mmoja. Tunasikiliza kwenye vyombo vya habari wengine anauawa porini tu, lakini polisi wanahangaika mpaka anapatikana. Kijana mmoja tumemsikia Dar es Salaam ameuawa, ametumbukizwa kwenye maji, lakini matokeo yake ikawaje? Akakamatwa wale waliomuua. Kwa nini huyu ameua nyumbani ya mtu, lakini kusikamatwe mtu yeyote, awe kama mbwa ameuawa? Hata kama angekuwa mwizi angechukuliwa hatua za kisheria. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kwa uchungu, Mheshimiwa, kwa kweli haki itendeke. Tumenyimwa haki sisi ambaye tulio ndugu wa marehemu. Asante sana. Lakini kuna kitu kingine hapa, kuna kero moja hapa Magoweko, kuna barabara ambaye imetengenezwa na TANROADS, lakini hakuna mifereji ambayo iliyotengenezwa kuzuia maji. Maji yakitoka mlimani, makaravati yameelekezwa nyumbani wa wananchi. Nimelalamika sana, lakini akatusikiliza mtu wa TARURA alipotengeneza mwaka mmoja tu kabla haijafika ule mwaka wa mafuriko, tayari wakaja watu wa TANROADS na mheshimiwa mmoja ambaye tarafa, wakabomoa ile kuta ambazo zilizokuwa zimekinga. Nifikiri kwamba atasaidia zaidi kama mfereji wa kukaa vizuri ili uelekezwe vizuri, maji yaendelee kuondoka yasiingie kwenye makazi ya watu, lakini wanasema kama hawataki waondoke. Mpaka leo maji hayo bado yanasumbua. Pamoja na malalamiko haya, nilienda tena kwa mkuu wa mkoa kulalamika. Matokeo yake mkuu wa mkoa akaleta hawa TANROADS, lakini wametengeneza matengenezo hafifu. Tunaomba ile barabara kingo zile ziweke sawasawa, maji yasiingie kwa watu. Asante sana mheshimiwa kwa machache haya.
Haya, asante, asante.
Amen.
Sasa kwa kuwa umeshaleta.